Mwingi. Kwa hivyo mtu mate.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Madhabahu na wote ambao wamekuja kutusaidia maombolezi ya mama, na msalimu katika jina la Bwana Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Mimi nashukuru kwa yale yenye kusimama pamoja na sisi kusaidia katika msiba ya mama. Bwana Yesu asifiwe. Mama ametulea, amekuwa mzuri, lakini Mungu amempenda zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Mimi kwa majina naitwa Idris Lumumba. Mengi tutaongea kesho, lakini mkinini mtaniimbia kwa wimbo yenye na nini malitukupa rogendo zeza yengo. Mama amemaliza yake, anaenda kwa baba. Mama, pumzika kwa amani.
Mkutano wote kwa jumla, nimsalimie katika jina la Bwana. Hamjambo nyote? Hamjambo tena? Ya, mimi ni huzuni kwa huyu mama. Mama ametulea. Mama hana ubaguzi. Mama hawezi sema huyu na huyu, ametuweka pamoja. Huyu ndio mlezi wetu, na huyu ndio mshauri wetu. Hata tunashindwa saa hii tutaenda wapi kwa ushauri, lakini Mungu amempenda zaidi kuliko sisi. Kile ninasema kwa jina ni Esnas Mulima. Mimi nasema mama, lala salama, mbarikiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Mimi ni huzuni kwa vile mama alituacha. Last year tulikutana pamoja, tulikutana kwangu, nikapigia mama simu tarehe 27 uje Bungoma kwetu. Mama akaniambia maybe nitakuja, na nisipokuja kwa hiyo group Matoba atakuwa anatembea na nyinyi. Nikasema ah, utakuja tu mama. Ikafika siku mama akakuja, tukapiga sherehe vizuri, hata mama akalala. Lakini unajua mama alikuwa mgonjwa. Hiyo siku mama alikohoa sana, alilala karibu saa 7. The next day wakatumanisha driver wake akakuja kufanya nini? Kumchukua. Sasa tumekuwa tu communicate kwa simu sawa sawa tu, lakini ni huzuni, ni huzuni tu. Kwa majina ni Mary Ambosho.
Kanisa, Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Mimi kwanza ni kumrudishia Mwenyezi Mungu shukrani mahali ametubeba mpaka saa hizi. Mama ameng'ang'ana na mwendo. Mama huyu ni mama, ni shosho, ni rafiki. Ukipata tumekaa na mama, huwezi ukajua msichana ni gani na mama ni gani. Mama tunacheka, mama tunaongea, tumepoteza, tutuombee.
Wote ambao mmekuja kutufunga mkanda kwa kuomboleza kifo cha mametu mpendwa, tusalimiane katika jina la Yesu. Hamjambo? Hamjambo tena. Kwa hakika ni huzuni sana kwangu mimi kumpoteza mamangu. Huyu mama ndiye anaye amejua mahala ambapo nimefika, imekuwa ni kwa juhudi zake. Kila mara wiki haingeisha kabla mama hajanipigia simu kuniuliza mtoto wangu naendeleaje. Kweli mama alinipenda sana, nami nikampenda zaidi zaidi kuliko jinsi ambavyo ninajipenda mimi. Kwa kuondoka kwake ni kiboko, ni pigo kubwa kwangu. Kila ambacho nawagusia tu ni maombi, muweze kutuombea sisi kama familia, ili wakati tunaendelea na mipango ya mazishi ya mama tuweze kuikamilisha kwa amani. Kwa majina ni Eunice Kaduka Mutundo, nikiwa kitinda mimba chake. Mbarikiwe.
Muganga Israeli n'abasyomi bosi mirembe. Mirembe kandi. Inzi ninye Ingaywa. Ingaywa wa Mutundo, mwana wa Kabarika. Asante.
Babu na waombolezaji wote wale wamekuja kusaidia kuomboleza mama yetu. Nasalimu katika jina la Yesu. Jambo. Jambo tena. Mimi sidhani niko na mengi ambayo naweza ongea juu ya mamangu. Kupoteza, tumepoteza mtu wa muhimu katika familia. Tunaomba tu mtufunge mkanda wakati naendelea kuomboleza.